Katika hali isiyo ya kawaida, watu wasiojulikana wameiba mzani wa kupimia watoto uzito katika zahanati ya kata ya Kihonda Maghorofani, Manispaa ya Morogoro. Hayo yamebainika baada ya mbunge wa jimbo la Morogoro mjini, Dkt. Abdulaziz Abood, alipofika zahanati hapo kwa lengo la kukabidhi vifaa mbalimbali vya matibabu vikiwemo vya maabara.
Kuna changamoto hapa tumekumbana nazo kama mara tatu hivi mara baada ya kufungua. Na masuala mazima ya wizi, kuna mzani wa watoto umeibwa hapa tarehe ngapi? Tarehe 10 ya mwezi wa 10. Lakini pia kuna masuala mazima pale nyuma pale walishakata waya wa umeme wezi, lakini pia wamechukua koki kwenye kisima kilichoko pale nyuma. Kwa hiyo ni changamoto moja wapo.
Mheshimiwa Rais anafanya kazi zake, kazi nzuri, maendeleo mengi anatuletea kwenye elimu, afya, miundombinu, lakini anafanya kwa vitendo, na ndio maana anajibu kwa vitendo, wenzetu wanakosa hoja ya kusema. Kwa hiyo tutoe ushirikiano wana CCM kwetu sisi viongozi ambao mmetukabidhi ilani tuweze kutekeleza ilani vizuri. Mganga mfawidhi, umesoma taarifa yako. Mimi nikuhakikishie, baada ya kuona unahitaji utapatiwa examination bed. Tutaanza na kimoja kwanza, ili wagonjwa wakizidi utaomba cha pili. Na nadhani tutakutafutia kompyuta moja. Na haya mengine haya tutaendelea kuyazungumza akiwa na Mheshimiwa Diwani katika halmashauri yetu, kuona jinsi gani ya kuweza kutia uzio, kuweka uzio. Tutajitahidi kuona budget itakavyokuwa na kuwepo. Lakini ningeomba tu labda kama kamati ya afya ya kata iangalie jinsi ya kuweza kuweka mlinzi au walinzi ili kuendelea kulinda hili jengo.